Sami, unaweza thibitisha kama ni yeye ama siye? Dada Maimuna, uko tayari kumchukua Sami kuwa mume wako wa ndoa kwa shida na raha? Samani kwa umeme. Sami, Sami, Bwana Sami, uko tayari kumchukua Maimuna Yusuf kwa shida na raha?
Ndiyo, niko tayari.
Pete.
Mimi Sami namuoa Maimuna Yusuf kwa shida na raha. E Mungu nisaidie.
Now you may kiss the bride.
Leo gwaride, tunacheza gwaride. Leo gwaride mama, tunacheza gwaride. Leo gwaride, tunacheza gwaride. Leo gwaride mama, tunacheza gwaride. Leo siku ya wapendanao leo. Leo siku ya wapendanao leo. Tupige vigelegele na shangwe na nderemo.
Hello, ni nani?
Hongera sana kwa ndoa nzuri, mke wangu mtarajiwa.
Vipi, uko sawa? Mbona umebadilika ghafla?
Niko sawa Masai.
Hapana, uko sawa. Nani huyo amekuongelesha? Mbona kama amekutia uoga? Hebu rudisha uso wako wa furaha, Maimuna, watu wasishangae. Leo ni siku yako ya furaha.
Nimeisubiri sana hii siku, mke wangu, hatimaye imefika.
Ndiyo mume wangu, ila nahisi kuchoka.
Sami! Sami!
Sami!
Maimuna mke wangu, vipi? Mbona uko hali hii? Kuna nini?
Sami, sikujua ni mnyama kiasi hiki. Nilikwambia nimechoka, ukashindwa kuvumilia, ukaamua unibake. Ondoka mnyama wewe. Niache, usinishike. Ondoka.
Sikuelewi mke wangu, sijakufanya lolote. Nakumbuka ulikataa na tukalala.
Kama hukufanya Sami, nani alifanya? Si mimi naenda, tunaishi humo ndani. Ondoka, sitaki kukuona. Nenda. Out.
Maimuna! Maimuna! Hebu dereva shukisha. Shafika. Wadai pesa ngapi?
Shilingi 100. Asante.
Mbona mwafanya sinema maigizo hapa njiani? Hata ni bahati tulikuwa napita na mashughuli zangu. Maimuna mwanangu, mbona nawaongelesha? Hamuniongeleshi? Kuna nini? Mbona waangalia uso wako chini?
Hakuna, tunatembea tu Aunt Leila.
Mwatembea wakati ulikuwa mwatakikana muwefungate. Nyi mwatembea? Haya si madogo hayo. Hayo si madogo hayo. Maimuna, ongea na shangazilo, mbona walia tena? Haya, afadhali twende tukaiongelee nyumbani haya. Haya si madogo hayo. Hebu twendeni, twendeni.
Mpenzi, imekuwaje tena? Mbona ulikuwa unalia kwa simu?
Ah, astaghfirullah. Jamani. Ah.
Naomba nimhudumie mgonjwa tafadhali.
Maimuna, vipi? Kuna nini? Mbona watu wamejaa hapa? Na huyu daktari amefuata nini?
Samahani kaka, Nimeomba watu wote nje nimhudumie mgonjwa.
Umhudumie mgonjwa kama nani?
Nani wewe kwani unaongea na hasira hivyo?
Ni mume wangu Sami, mwache daktari anihudumie.
Kijana mpumbavu sana wewe. Ha? Mwanamume wa vipi wewe usombembeleza mwanamke mpaka umbake? Usiniulie mwanangu wewe.
Msamehe wifi. Hebu njoo ukae hapa. Kaa hapa. Msamehe, hiyo ndio hali ya ndoa. Kuna tabu na raha wifi, kumbuka.
Wewe sijui ndio Sami ama ndio nani wewe, ukirudia tena hili tendo la unyama nitakufunga.
Na wewe tuliza jazba. Wenda wapi Sami? Rudi ukae hapa. Keti hapa. Tulia Sami. Kila kitu kitakuwa sawa. Una nini wewe?
Lakini mimi sijamfanya chochote. Niliishi naye Nairobi na alikuwa akija kwangu. Hebu tafakari anti.
Kama hujafanya na mlango ulifungwa kabla watu hawajalala.
Lakini nadhani umenielewa.
Nimekuelewa vizuri sana.
Sasa mbona umemjazia wake zangu hapa hata naona aibu kuwatizama?
Mimi wallahi sijawapigia mtu yote simu. Ile aliyepiga ni mke wako. Ndio akatuita sote tu tukaja hapa.
Jesus! Ni nini hiki?
Vipi bro? Bila taodi twashtuana.
Niko na tatizo Fred, toka ule wakati halijaisha.
Tatizo gani hilo? Wakati uko na mrembo, mwanamke mzuri, mtaratibu. Tulia bro.
Naona vitu vya ajabu ajabu pale nyumbani. Kile nitakayemwambia haniamini. Ndio maana nimekuja kwako Fred.
Vitu? Vitu gani mpaka utulie nyumbani?
Siku ya kwanza baada ya kumwoa tu Maimuna, tukiwa chumbani na mwandaa, ghafla tulipoteza fahamu. Niliamka nikiwa niko bafuni na yeye yuko chumbani, amebakwa sehemu zote za siri,
Damu zimemjaa.
Yeye anadhani mimi nimefanya hivyo, lakini mimi sijamgusa.
Nyumbani mwisho ngapi?
Mimi na mke wangu tu.
So kama si wewe ni nani? Kumbuka umepatiwa likizo ya fungate ofisini. Wewe zunguka tu.
Cheki bro, niambie ukweli. Umeanza kuvuta bangi ama unatumia unga? Maana dalili za anza hivi, mwisho wa siku unafituka. Cheki, mimi ni beshte yako, tena msiri wako. Niambie ukweli bro, na nakuapia sitoambia mtu mwingine yoyote yule, bali nitatafuta njia za kukusaidia.
Mama, hizi ndio salamu. Kuna nini? Mbona nimepigia simu na kuniita huku mbio?
Kwa nini unanitia aibu mtoto wewe? Nimekukosea nini? Ama nilifanya makosa kukuzaa? Sio Sami.
Mjibu mamako, acha kunyamaza.
Kuna nini? Mbona mama ameniita hapa na kunilaumu? Ama mmeniita hapa mje mnilaumu?
Wewe ulimbaka mke wako baada ya harusi. Hebu tuelezee. Kwani umekuwa nyani ama mnyama mwituni kumwingilia mke wako hivyo?
Mjomba, ngoja nikuelezee. Mimi sijafanya chochote na huyo binti, hata kumgusa sijamgusa.
Nyamaza wewe, toka lini kwa muongo?
Na nani amewambieni haya wakati mimi mwenyewe sijawaambia?
Nikose kunjua na nilikuzaa. Nilipigiwa simu za matusi na wakwe zangu wakinilaumu. Cha kuudhi. Unjaliba habari zozote. Nini kinaendelea?
Kimya kweli, rafiki yangu, za siku nyingi.
Kwema, majukumu tu ndio mengi, lakini twashukuru.
Vipi, kwema? Mbona naona Sami yuko katika hali mbaya? Kuna shida gani? Kazeeka wakati ndio mwanzo wa ndoa.
Nuru rafiki yangu, bora umekuja. Kuna shinda kubwa sana hapa, hata si ya kuongelea hapa, kuta zina masikio.
Hebu sogea hapa unieleze. Nilikwambia nikupeleke kwa Badria ukamfunge Sami na maadui zake ukakataa. Mungu wangu, hebu twende nikupeleke kwa Badria kabla mambo hayajaharibika.
Nilikwambia mimi Mkristo, siwezi enda kwa mganga. Nuru rafiki yangu, mbona unielewi?
Kumbuka huyo mtoto ni mmoja wa kiume. Kweli. Ya kukufika utakwenda tu, hayaja kufika kikomo. Upo.
Sam, Sam.
Ah, Fred. Oh, Fred, hata sijakuona. Vipi, za siku nyingi je?
Leo nzima nakupigia simu nikutembelee, upokei?
Oh, ndio naona sahi. Kumbe ilikuwa silent man. Kuchanganyikiwa.
Za wapi sasa?
Erivo, nimekuona rafiki yangu. Nipeleke kokote. Niko na shida kubwa sana.
Twende.
Mke wangu, naomba uniamini. Mimi sijakufanya chochote. Sijui ni kitu gani kilikupata. Hata hapa nilipo, nina hamu sana ya kukusongelea mke wangu.
Nimekusamehe Sami, sababu nakupenda sana, ila bado sijapona vizuri. Nahisi maumivu. Nipe tu muda kidogo nipone. Mbona hujalala kitandani? Umelala wapi?
Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Leo naona surprise. Asanteni eh. Ona, tuende zetu jikoni.
Ndio, naona mmebebana leo.
Samahani baba, nilikuwa naomba tuzungumze.
Si tuko wawili, siongee, una shida gani?
Mi naona Maimuna na mapepo, maana pale nyumbani naona vitu vya ajabu ajabu, na Nairobi tumeishi vizuri kabla ya kuhamia huku Mombasa.
Wataka kuniambia mwanangu ana wazimu? Nimemlea ndani ya nyumba hii hii. Wewe kijana.
Hivi sasa yuko jikoni kwenu, subirini nikamkumbatie, alafu mnyate mje mjionee. Naomba mniamini.
Wewe Sami, kama unaanzwa na wazimu, nenda Potrizi. Mwanangu hana shida, wewe ndio uko na shida.
Mi naona huyu kijana kishaanza kutumia madawa ya kulevya. Manake dalili zake ni hivi hivi. Mtu huona maruerue, vitu visivyokuwa vya kweli. Mimi ninamlea Maimuna mpaka kafika makasada haya. Dereja awe na mapepo.
Mama na baba, tosha. Naomba yaishe. Sami ni mume wangu. Hawezi wala hajawahi kutumia madawa ya kulevya.
I love. Funga macho niko na surprise. Shikamoo mama. Umeamka mapema?
Marahaba. Umerauka pia. Kwema.
Sidhani. Maana nimeamka na Sami hayuko.
Mwanangu, alikuwa akiondoka ama ulimuona?
Mola, Maulana. Sami. Haya kulikoni, mbona huna nguo?
Mwanamke mchawi sana huyu mama. Unamwona alichonifanyia jana usiku nikijaribu kumsongelea, nimeamka nikiwa msituni huko juu ya mti.
Nyamaza. Nyanye. Unadhubutuje kuita mke wako mchawi? Ulipomuoa kujua ni mchawi. Maimuna, mchukue aende chumbani akaoge. Nimpigie Martin simu aje na daktari. Na hisi Samia yuko sawa.
Martin, fanya hivi. Hebu kaleteni kamba mumfunge. Nataka kumdunga sindano ya kumtuliza. Shikilia vizuri. Martin, naomba muzingatie kumpatia hizi dawa.
Na ikiwa lazimu mumpatie kwa lazima, sawa?
Lakini samahani daktari, ina maana mpaka sasa shida inayomsumbua Sami haijatambulika ni nini?
Well, unajua ndo tumechukua vipimo. Sasa paka turudi lab tukapate uchunguzi zaidi.
Na sio madawa ya kulevya hivi?
No, sidhani kama ni madawa ya kulevya. Hii yake inaletwa na stress na pengine mshtuko.
Kwa hivyo nani kamroga mwanangu? Kama si tatizo la hospitali, nitamshughulikia nikishajua ni nani.
Mama, usiwe na hofu. Mwanao atakuwa sawa, ila tu mzingatie hizo dawa nilizowapatia. Sawa sawa?
Sawa daktari.
Sawa, mimi naomba nirudi kazini na pengine ukiona chochote munipigie simu.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa, karibu sana.
Ah, kwaherini.
Sawa, karibu. Unafanya nini sasa? Umesahau daktari amesema tuzingatie dawa.
Sitaki mtoto wangu apewe hizi dawa, sitampumbasa akae kama tenja. Ili si tatizo la hospitali. Mmefungwa macho, kando hamjui kinachoendelea.
Sasa unaenda wapi? Ha? Ilo suluhisho unaenda kulitafutia wapi?
Karibu.
Halo, nimefika kwa Kolo. Usije, nikitoka nitakupigia. Hey, hey, ha, ha. Mawa ni mama mawa, kaniachana na mawa wako kibwengo mtoto, haya kibwengo mtoto. Hey! Weka maji kwa bakuli. Ya, he, ya, ha. Weka hizo pesa kwa uteo. Hey! Hizi pesa ziko kamili kama miungu ilivyohitaji mama.
Ndiyo, mzabibu ziko kamili.
Hey, hey! Nikimaliza kutoa jini lililoko ndani ya huyu kijana, hizi pesa zitasafiri hadi miungu iliko. Umenielewa mama?
Hela nje umeacha.
Una shida gani wewe? Mbona unataka kubadilika baada ya kupokea hela kubwa kama hiyo? Hati hutaki kushikwa. Haya, leta hiyo hela basi. Na kama hutaki nenda zako. Mwanzo toka uzaliwe hujawahi kushika hela kubwa kama hiyo bajia.
Wachana na mimi kabisa wewe mwanamke. Achana na mimi kabisa.
Viatu viko wapi?
Sababu nataka kufunga mlango. Sihitaji hata mgeni hapa, ndio tuhesabu hela bila usumbufu. Eh? Viatu havinihusu tena. Toa hela tugawe sasa.
Ulafi wako na tamaa zako za hela, leo mimi karibu mpoteze maisha yangu. Sasa kama wewe unataka hela, nenda huko kwa rafiki yako Karo, mwende mkatafute hela. Sitaki tena habari za uganga mimi. Nenda kutafuta kazi ya kufanya. Sitaki tena habari za uganga mimi.
Nye. Ati sitaki kazi ya uganga. Unafikiri tutakula nini? Eh? Kichwa chako. Toa hizo hela. Mimi najua Karo amekupa hela. Toa hizo hela wewe. Wacha upuzi.
Jini la huyo kijana limenitokea mimi na likanipiga makofi. Karibu tu nipoteze maisha yangu. Sasa kama wewe unachotaka ni hela, nenda ukashikane na Karo mkatafuta hizo hela. Mimi sitaki tena habari ya uganga. Sitaki tena habari ya uganga. Nenda kutafuta kazi ya kufanya.
Wacha ujinga wewe. Nenda ukazifuate. Wacha upuzi. Nitakubeba mpaka lini?
Karibu.
Ebo. Hehehe, yankuwa haya kufungwa kamba.
Achana naye huyu pepo mchafu huyu.
Haya sio mambo ya kawaida. Mfungueni hizi kamba, si ya kawaida kabisa. Mbona mizigo mmebebana, mnaenda wapi?
Namchukua mwanangu nyumbani. Hapa hamna cha ndoa.
Achana na mtoto wifi. Usimuhangaishe. Eh?
Maimuna, rudisha mizigo ndani, naona mama wako si mzima.
Ni mzima, tena ni mzima sana. La hasha. Sikiza mamangu. Huyu naenda naye nyumbani. Muna hawezi kuishi na mwenda wazimu. La hasha. Haiwezekani. Maimuna, twende zetu.
Hapana, hapana. Ataishi na huyu mwenda wazimu wake. Maandamu ulichukua mali yake. Mama, huyu ni mke wetu.
Nenda naye.
Maimuna, rudi ndani ukamuuguze mumeo.
Twende, twende, twende. Twende bwana.
Ni mitihani tu, atapona.
Hapo akipona.
Wacheni kelele, hebu kaeni chini.
Usijali mume wangu, utapoa. Siendi kokote.
Nimekumbuka wakati Sofia mke wangu alipokuwa mgonjwa, tulipeleka kwa mtibabu kwa shida ya tumbo na akapona. Kwa hivyo huyu itabidi tuende naye huko ndio tujue haswa ni nini.
Mtabibu umesema siwezi enda kwa mganga, tafadhali.
Kama huwezi kwenda kwa mganga na ili hali mimi niliponea huko huko, basi namchukua huu mwanangu Maimuna, niwaache nyinyi na mwenda wazimu wenu. Twende zetu Maimuna.
Kama ni kwa pasta nitaenda, ila kwa mganga sikanyangi tafadhali.
Pasta? Pasta gani? Mapasta wengi siku hizi wamekuwa matapeli.
Karo, tafakari. Huna mtoto mwingine, ni huyu mmoja. Tafakari muokoe ama muache okote makaratasi barabarani.
Sijakataa, lakini roho yangu nzito, kwani hakuna njia ingine ila kwenda kwa mganga?
Mungu anasema jisaidie na yeye naye atakusaidia.
Antirela.
Twende.
Una hakika tutapata suluhisho hapa? Mganga alikuja nyumbani akakimbia, akaacha viatu, pesa zake na vitu vya kiganga, tukavikusanya tukaweka pembeni. Mwishowe hatukufanikiwa.
Lakini hapa ndipo.
Simirani. Hai. Mbone wanawake hamna imani? Hii ni sehemu ya imani. Maswali yenu yote na majibu yenu mtayapata hapa. Kabla hamjaondoka, subra, subra ni muhimu, akina mama. Huko mlikokwenda sio kwa mganga, ni kwa tapeli.
Leta hii simu. Yaani wapiga simu ndo iweje? Hebu ngoja tumalize haya kwanza.
Kweli kabisa.
Hayataishia hapa. Nitamtafuta mwanamke huyu mchenzi sana.
Nyamazeni, tulieni, nyi wanawake hamuna subra.
Mfanyeje?
Nyamazeni nyote. Hii ni sehemu ya mizimu kuongea. We mwanamke, hebu wekelea 5,000 kwenye hiki chungu haraka. Mfungueni huyu kijana, hana kosa. Shida sio za kwake, shida iko kwa mwanamke. Anza kuongea haraka. Mbona unasumbua hii ndoa wewe? Ongea haraka, mbona unasumbua hii ndoa wewe?
Mimi ni Suleimani. Mimi ndiyo mume halali wa Maimuna.
Sikilizeni niwaeleze.
Mteja umekuja naye amesimama mbali.
Sio mteja kaka, rafiki yangu wa pekee aitwa Maimuna.
Vipi kaka? Kaka vipi? Mbona sisi tumesubiri hapa sana? Alafu huyo amekuja nyuma wampatia dafu. Umetudharau nini?
Vuta subra kaka, madafu mengi haya.
Umetudharau. Twende zetu.
Shikamoo bibi.
Marhaba mjukuu wangu. Vipi, nikusaidieje? Hizi sura sizifahamu ama nakufananisha?
Ni mgeni wa Suleiman bibi.
Karibu ndani basi. Suleimani, Suleimani, una mgeni njoo.
Maimuna, umefika vipi hapa? Mbona bonge la surprise?
Umesahau Mariam ni rafiki yangu. Na tulipokuwa shule nimekuwa nikimsindikiza hadi karibia hapa.
Ah, karibu.
Asante. Samahani, naomba kuwaacha. Nitakuja kuwatembelea wakati mwingine.
Mbona haraka mjukuu wangu? Wakati nasubiri nipikie pilau mwanangu.
La hasha. Ni muda mrefu toka nitoke nyumbani, na huenda ikawa baba ananitafuta. Nitakuja kuwatembelea wakati mwingine.
Binti ni mzuri sana. Mbona hukuniambia una mchumba mzuri sana mwenye heshima? Haya Sule mwanangu, tena mjukuu wangu wa pekee wa kiume. Harusi ni lini Sule?
Harusi tena ya nani?
Baby Maimuna.
Huu ulikuwa muda mwema sana kwa maisha yangu na kwa bubujiko la roho. Moyo wangu ukiniambia dunia yangu imekamilika nikiwa nawe. Vipi? Unanipa hela tena ama?
Hapana, ni fomu yangu ya chuo cha uhasibu. Nimeipata jana. Mbona wacheka? Umeelewa ama? Na huwa nasa kukuuliza. Na kuona tu kuuza madafu. Ulienda shule kweli?
Wewe umenichukulia vipi? Mimi nimesoma mpaka kidato cha 4 na nikapata alama ya B plain. Kuuza madafu ni maono yangu tu.
Maono. Kivipi? Una maana maisha yako yote yataishia kuuza madafu tu?
Maono yangu ni kufungua kiwanda cha kuuza pombe ya mnazi ya kisasa ya kizungu. Hiyo process ambayo mimi ndio mvumbuzi wa kwanza, na kampuni yangu itaitwa Utamu Breweries.
Makubwa haya jamani. Ah, yaani mpaka jina unalo. Lakini yenyewe mnazi mtamu kama madafu yake. Na ukoko pia. Ah.
Hii ndio proposal ya kiwanda cha hiyo kazi. Isome.
Kumaanisha nitakuwa mhasibu katika chuo kumaanisha nitakuwa mhasibu katika kiwanda chako.
Changu ni chako mama. Na pia nimekuwa nikitafuta mfadhili kwa kufanya hii kazi katika international level, ndio tuweze kuishi vizuri na malkia wangu.
Kijana wangu mchapakazi. Wageni wamefurahia sana madafu.
Asante sana.
Subiri nikuachie check.
Samahani boss. Hii check ni ya 50,000. Kumebaki 20.
Usijali, nitakamilisha wakati tutapoleta mzigo mwingine. Pamoja. Chukua hii business card. Ni ya hoteli jirani. Nahitaji mzigo mkubwa wa madafu.
Kwa heri boss.
Sawa, usitie shaka. Karibu sana.
Shukran.
Na nyota imeng'aa kaka.
Hata mimi naona hivyo, maana tulianza na hoteli moja na sasa hivi tumefikisha hoteli tano, na leo tumeingia hoteli kubwa kuliko zote. Mungu mkubwa Suleimani.
Ndio tuzidi kufanya bidii. Mbona tutafanikiwa inshallah. Maimuna, mbona una raha wakati leo ndo siku yako ya kwanza chuo? Mwenzio Mariam yeye tunajipanga ende wiki ijayo, lakini tumepata kidogo kiko mbali na mji huu wa Mombasa.
Suleiman, hali sio nzuri kabisa. Nimetembea na miguu hadi hapa, na isitoshe sijakula chochote, na nasikia tu kuchoka.
Pole mama. Acha nitamtuma Said akakuletea chakula kizuri. Ungependa kula nini?
Mimi hata sina hamu ya kula. Natakiwa chuo, kumbuka ile barua nilikuletea. Na cha kusikitisha, wazazi wangu hawana hata ada kunilipia. Yaani ndoto zangu zimeisha Suleiman. Kuishi na ikaput.
Shetani na mbuyu wake amenichagua mimi ni wake, ananipa mapenzi na tele, anasema mitiba yake eti mimi ni fundi wa Maimuna. Kwanza anapenda nkimpigia dance, anacheka anacheka na smile, anapendaga vituko vyangu na mimi napendaga vyake, ananikanda mgongo na ubobodo, anapendeza hata bila kujipodo.
Jiandae, kesho tutaenda wote
Ananikosoa, nikosea ninakosoa mama.
Wote wapi huko?
chuoni ukaripoti.
Kivipi Suleiman? Na nimekwambia sina ada chuo. Mbona uelewi nikikwambia kwamba ndoto zangu zimefika ukingoni Suleiman?
La hasha, sikubaliani na wewe. Kumbuka sura yangu ilatosha.
Kaka, vipi tena?
Kivipi tena? Si unaenda chuo jameni, ama
Hazijatoshea hizi, nitarudishwa nyumbani. Barua ilisema anaojiunga chuo kwa mara ya kwanza ende na ada kamili.
nenda na hizo hizo zitatosha. Mimi kwa sasa sina hela mpaka baada ya mwezi.
Muongo, mimi najua amemlipia ada Maimuna. Bibi, njoo, njoo bibi. Ama nitajiua.
Hebu weka hicho kisu chini. Mimi sina familia, ni nyinyi wawili tu. Sitaki utimbi hapa mimi. Kuna nini?
Suleiman amenipea hela nusu, eti anadai hana hela. Wakati mimi najua amemlipia Maimuna ada na kumshughulikia. Wasomesha mwanamke mwenye hujamuoa. Hatujakuacha je? Badala ya kumsomesha mimi dadako na kufanya maendeleo nyumbani. Angalia viti vya kukaa hamna. Wewe unalipia ada mtu amjui. Utakuja kujuta kaka. Ile kazi yote tumefanya kutafuta oda za madafu hotelini. Hadi kwengine anatongozwa ndio tupate oda. Leo amemwaga pesa yote kwa Maimuna.
Hayo ni maneno mazito Mariam ya kumpakazia kakako. Hebu punguza jazba. Una uhakika?
Maimuna rafiki yangu wa dhati. Na leo Maimuna amenishukuru kwa Suleiman kumlipia ada. Umeona bibi ukweli ulipo.
Sule, ni kweli ama uongo ama una lipi la kusema?
Sina la kusema bibi.
Ukweli anao yeye. Kila mtu anawajibika kulingana na uamuzi wa maisha yake.
Bibi, pesa yote umetoa wapi?
Umesahau kuwa nasuka mikeka mimi? Pesa zangu zote huwa naweka. Suleimani anagharamikia kila kitu. Hanenda kasome sasa.
Waja wasikupe maneno ya fitina ukaniacha, uwe na msimamo wadokeze, unanipenda sana.
Wewe utafanya nini hivyo? Huu ni mchumba wangu wewe.
Una bahati kupata malaika kama Suleimani. Ingelikuwa mimi ningeolewa, wala nisingelipoteza muda. Mtoto ameumbwa akaumbika, mashallah, bonga la handsome.
Hebu kuwa na subra eh? Tulia nkumalizie. Mbona mkatachoa wewe?
Haya, nieleze, mbali na kuuza madafu, yuajishughulisha na nini huyu Suleimani? Maana ni mtanashati kweli huyu kijana.
Suleiman yuko na maono ya kufungua kiwanda cha pombe ya mnazi kwa njia ya sweet wines, na itakuwa uvumbuzi wa kwanza kuvumbua kiwanda kama hicho. Na mimi kama mimi nitakuwa mhasibu katika hicho kiwanda. Upo bibi?
Waonaje ukiniajiri nikawa bosi chini yako?
Kivipi?
Mi niko na laptop. Waonaje tukaanza kutafuta wafadhili kwenye mtandao? Uko na business proposal dada?
Suleiman ndo yuko nayo. Wacha nitamuomba halafu tuitume kwa mtandao.
Hey! Hello!
Hello.
I need to pack up mpaka. Waiter! Wacha eh. Utakuwa lini rasmi Mrs. Mnazi? Yaani Mrs. Mnazi Original Company. Utalijua jiju kama wanavyosema Wabongo. Halo!
Nashukuru Mungu kwa kunipa Suleiman. Simwachi hadi kifo. Hebu tuende zetu wewe, kushakuwa usiku sasa. Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, karibu ndani mama.
Aingie wapi? Nyumba ya nani? Watoka wapi ya binti saizi?
Baba nime
Hata la kuniambia hauna. Huna haya, rudi huko ulikotoka.
Ah, jamani mume wangu, huu ni usiku, arudi wapi mtoto wa kike huyu na giza lote hili?
Huko alipotoka, na ukimtetea hata wewe pia utamfuata.
Tafadhali mume wangu.
Nimesema out, nyumba yangu sio danguro la kuingia utakavyo. Out. Toka nje. Nimesema out. Nje.
Mbona kila mtu yashangaa? Sami amepona?
Kiri dhambi zako sasa Maimuna, bila kupoteza muda. Mahusiano yako na Suleimani, unamkumbuka Suleimani mume wako wa zamani?
Hapana, simkumbuki. Sami ndo mume wangu ambaye amenioa kihalali.
Uliishi nyumbani kwao ulipofukuzwa kwenyu, unathubutuje kusema humtambui?
Hapana, simtambui.
Mwanangu, hali yako naona sasa si nzuri. Tafadhali sema ukweli, mwambie mganga ukweli kabisa apate kukusaidia. Mamangu, singependa kukupoteza Muna. Ha? Sema.
Ndiyo, namfahamu. Ni kijana aliyetaka kunioa.
Kumbe ulikuwa umeolewa. Ongea sasa, unaficha nini?
Alikuwa ni kijana ambaye alitaka kunioa.
Ilikuwaje hukuolewa na Suleimani, Maimuna?
Suleiman alikuwa ni mchumba wangu wa zamani ambaye nilimpenda kwa dhati sana. Mpaka Aunty Leila alipokuja ndipo mapenzi yetu yakaingia dosari. Aunty Leila alikatisha mapenzi yetu. Hakumpenda kabisa Suleiman.
Endelea binti, ilikuwaje hukuolewa na Suleimani? Endelea binti.
Maimuna, mbona saa hizi tena? Si kuna kuliko na mabagi juu, kulikoni?
Baba amenifukuza nyumbani baada ya kuchelewa kurudi. Najaribu kumwelezea lakini hataki kunisikia. Mbona nifukuza? Ah, shangazi, unkuja lini?
Mimi nipo, wewe ndio hupo nyumbani.
Mama, baba, shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Shikamoo baba.
Naona mtuletea mgeni mizigo juu.
Baba, mama, huyu ni mchumba wangu wa dhati, yaitwa Suleiman.
Samahani baba, nimemleta Maimuna kuchelewa, ila sina nia mbaya. Nampenda sana Maimuna.
Wasema nini? Una kichaa? Mbona sikuelewi? Sitaki mambo ya upuzi upuzi mimi. Ala? Akili zako nzuri kweli?
Basi basi kaka, haina haja. Wabariki tu.
Eti afanye nini? Hey, mimi nitaolewa na Suleiman, mupende musipende. Nyinyi hamjulizi mimi nilikubaliwa vipi chuo?
Hebu ishia hapo hapo, mtoto wa kike wewe. Hata kama huyu kijana alikusomesha, ndio mkose baba kwa heshima. Kwanza twende zetu jikoni. Chakula kiko tayari. Twende.
Ah, babangu, niambie, wafanya kazi wapi?
Niko na banda la madafu kule Kaskazi Beach. Wanauzia madafu watalii, alafu na supply mahotelini.
Hey, makubwa hayo. Yaani Maimuna, urembo wote huo, ole wanamza madafu, common man. He, umeasikia hao kaka?
Wewe kijana, sikiza. Nenda zako, mapenzi yako peleka huko baharini kwa mabichi boy wenzako. Mwanangu asome, alafu olewe na muuza madafu. Tena nisikuone tena na Maimuna. Pumbavu. Out.
Suleiman yuko wapi? Mbona simuoni?
Afrika huko nje huko wapunga hewa huko.
Nam, ahlan wa sahlan wa marhaban, mabibi na mabwana, ikiwemo kwenye MIC ni mimi wenyu MC Zindonga. Na ningependa niwakaribishe katika sherehe hii ambapo tunasherekea kumaliza kwake binti yetu chuo kikuu na kupata shahada ya uhasibu. Jamani, hebu tumpongezeni kwa makofi jamani.
Maimuna, hongera mama. Miaka 4 umeenda chuo na umemaliza. Hongera sana mama. Pia ni vizuri tusisahau kuwapongeza wazazi wake ambao wao ndo wamemsomesha mpaka akafika kiwango hichi. Jamani, wazazi simameni mtupungie mkono kwa mbali. Asanteni sana, asanteni sana.
Mabibi na mabwana, bila kupoteza muda,
ningependa kumwalika dada yetu, the lady of the hour, Maimuna mwenyewe aje atusalimie, tusemezane, au sio?
Siku nyingi nilikuwa nakuombea dua njema kwa Maulana, umalize chuo chako cha uhasibu kwa amani na usalama. Hatimaye leo umemaliza kwa furaha Maimuna.
Naona DJ hapo amefeli.
Sasa tusonge mbele, sahau dada yale yaliyoko nyuma.
Assalamu alaikum wageni waalikwa.
Unapendeza wallahi venye unavyosmile mpaka nahisi faraja.
Ningependa kuwakaribisha wageni wote waalikwa.
Macho yako
Mujisikie mko huru katika shughuli hii. Cha kwanza ningependa kuwashukuru wazazi wangu kwa kunizaa, kwa kunilea na kunitia moyo. Asanteni sana. Pili, ningependa kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha na kwa kunitia nguvu, maana bila yeye pia nisingeweza. Vile vile ningependa kumshukuru mchumba wangu Suleiman. Bila yeye nisingekuwa hapa. Ameniwezesha mpaka nikamaliza chuo cha uhasibu, maana alikuwa nimekata tamaa ya kusoma kwa kukosa ada ya shule. Lakini Suleiman akajitolea, akasimama kidete na kunilipia ada ya shule. Hadi sasa nimemaliza chuo cha uhasibu.
Nakuahidi Suleiman, hakuna jambo lolote litakalonizuilia mimi kuolewa na wewe. Nipo tayari kuolewa na wewe muda wowote.
Kidogo jamani, kidogo kidogo. Poleni poleni, naona muda haunasi kabisa na time zimesonga kweli kweli, na kuna surprise ya mwaka jamani, ama hamtaki surprise? Sasa ningependa Auntie Leila aje achukue kipaza sauti. Auntie Leila, karibu.
Asante DJ. Amjambo mabibi na mabwana. Halo halo.
Niseme nsiseme? Nimetoka all the way from Nairobi kwa ajili hichi kipenzi changu.
Nampenda sana hichi kipenzi changu, lakini Maimuna, na zawadi ya barua yako hii hapa. Hebu isome hii barua, ni surprise.
Jamani, kama ni surprise mbona basi wametuambia? Si mngenipa mimi mtangazaji niisome hiyo barua kabisa. Ishafunguliwa tayari. Jamani ye, Maimuna amepata ajira kule Nairobi katika kiwanda cha sabuni kama muhasibu, na anafaa aanze kazi mwezi ujao tarehe 10, ambayo ndio official reporting date. Jamani, jamani, Maimuna, this is not a surprise, this is a blessing.
This is a blessing. Angalieni jamani.
Hongera sana Maimuna, hongera. Auntie Leila pia hongera kwa kumtafutia Maimuna kazi. Hongera pia Bwana Suleiman. Kazi njema, kazi njema ndugu yangu, kazi njema. Hongereni. Jamaa za keki jamani, tunaomba mukaribie karibie, manake tungependa Maimuna na mpenziwe ambaye pia ilikuwa imeandaliwa kama surprise.
Nyumba hii ina surprise nyingi sana.
Aya, sawa basi DJ, nipe vipigo vya keki basi sherehe inoge. Twendeni jamaa, twendeni. Twendeni.
Pigeni makofi jamani.
This song is for you, Maimuna. Production. Siku nyingi nilikuwa nakuombea dua njema kwa Maulana, umalize chuo chako cha uhasibu kwa amani na usalama. Hatimaye leo umemaliza kwa furaha Maimuna. Sasa tusonge mbele, sahau dada yale yaliyoko nyuma. Unapendeza wallahi, venye unavyosmile mpaka nahisi faraja. Macho yako yanashine, yani kila kitu faini, popote mimi nitakuja. Hongera Shangazi Leila kwa kuandaa hii sherehe. Hongera Shangazi Leila kwa kuandaa hii sherehe. Maimuna, najua umepitia nyingi changamoto, najua inauma, maana uliyoyapitia siyo ya kitoto, ila bora uzima, inshallah Manana tatuondolea misoto. Oh Maimuna, be strong.
Suleiman,
Hongera,
I love you Suleiman.
hongera, hongera, Maimuna, hongera, kwa kuhitimu chuo cha uhasibu, hongera.
Hongera mama,
Wa hivi wanda Nairobi, swaiba wangu, nitakumisije mimi Rei, maana sina rafiki mwingine kama wewe.
Usijali nawe, mbona nitarudi tu. Lakini kuna kitu Rehema chanisumbua. Yaani nasikia huu moyo wangu kama uko sawa. Yaani naona kambe nikiondoka nikimwacha Suleiman nahisi kumpoteza. Yaani hata sijui nifanyeje.
Usijali dia, Mbona Suleiman nitakutunzia? Ukirudi utapata kishanioa au ukapata mwingine.
Hebu acha utani wako wewe. Acha kunishtua wewe.
Sikushtui mimi. Sasa nisikilize kwa makini. Iko njia moja tu, ukiifata hawezi kukuacha. Je, utaiweza? Swali mwanzo.
Njia gani?
Kumbe mtoto wa mama umezubaa sana eh. Mpeleke kwenye mbuyu mkaweke agano baharini. Kule nasikia penzi la baki vile milele, hakuachi kamwe.
Hebu acha utani wewe.
Sikutanii mama, nakwambia ukweli.
Ah, basi unipeleke huko, maana mimi hata sipajui.
Maimuna penzi ubaki moyoni dada eh. Hebu twende nikakuonyeshe.
Kila shetani na mbuyu wake, amenichagua mimi ni wake, ananipa mapenzi na tele, anasema mitiba yake, eti mimi fundi wa Maimuna. Kwanza anapenda nkimpigia dance, anacheka anacheka na smile, anapendaga vituko vyangu na mimi napendaga vyake, ananikanda mgongo na ubobodo, anapendeza hata bila kujipodo, nikikosea ananikosoa, nikikosea ananirekebisha.
Hakuna njia nyingine mpaka tufanyie hivi Maimuna. Mbona una imani na penzi langu wakati nishakuahidi mara nyingi tu Maimuna? Mpaka kiapo tena moyoni.
Ile si jambo kubwa. Ni ishara tu ya penzi letu. Ama hunipendi?
Nakupenda Maimuna, na kama kiapo ndo kitafanya uridhike, basi ni sawa.
Wacha huu mbuyu uwe ishara ya penzi letu. Iwapo mimi Maimuna nitakuacha wewe Suleiman, heri nife ama wazimu unikute, kwa jinsi ninavyokupenda Suleiman wangu.
Hiyo kazi unaenda kulipa pesa ngapi?
Pesa ya kuanzia tutaanziwa na 15,000, alafu nitaongezewa nikipata ujuzi.
Hiyo ni hela ambayo mimi napata kwa kazi ya madafu kila wiki.
Namaanisha nini Suleiman? Mbona sikuelewi?
Usiende Maimuna, ni sasa tu ndo tumeweka ahadi mbuyuni. Mbona nahisi kama unanitoroka vile? Ungevumilia tu, maono yetu ya kiwanda yatakuja timia siku moja.
Acha nitafikiria hilo swala nikifika nyumbani. Sawa.
Kumbuka penzi letu na pale ambapo tumefika.
Mwanangu, njoo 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 mwanangu, njoo njoo, sogea hapa karibu.
Ah, shikamoo shangazi.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu.
Ah, leo baba una raha kweli.
Sana mwanangu.
Mpaka umenihug.
Kuna mazuri. Hata shangazi yako ndo ameingia muda huu huu, na huu ndio muda mwafaka.
Ah, shangazi. Unjiletea mazuri gani? Nini shangazi?
Soma miujiza yako hiyo.
Ati ndani ya wiki moja ni safiri? Haiwezekani shangazi. Siwezi safiri ndani ya wiki moja. Kwani jamani mwanichukuliaje? Mbona mwanichukulia mimi kama mtoto mdogo? Haiwezekani shangazi. Siwezi safiri.
We mtoto, rudi hapa. Mimi nazungumza na wewe, unathubutije kunijibu? Kwani mimi si babako? Unataka nikulani?
Tuliza jazba mtoto wa kike wewe.
Shangazi, haiwezekani bana. Mimi ni mtu mzima na nina maamuzi yangu. Kwanza mama iko wapi hapo katika mazungumzo? Mbona simuone? Mbona mnijibu jamani, iko wapi mama?
Mamako yuaumwa pressure tele kwa sababu ya maneno yako.
Tulia mwanangu, usituaibishe.
Nyamaza, nyamaza mwanangu, nyamaza, usilie, nyamaza. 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 Nyamaza, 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 nyamaza. Nyamaza.
Tulia mwanangu, tulia mwanangu. Usituaibishe.
Tulia.
Haya, mwende salama.
Haya.
Anapendaga vituko vyangu nami napendaga vyake, ananikanda mgongo na ubobodo, anapendeza hata bila kujipodo. Nikikosea ananikosoa, akikosea nami namkosoa. Mama baby Maimuna, usiku silali ni wewe. Baby Maimuna, baby Maimuna, waje wasikupe maneno ya fitina,
Asante sana Suleiman. Mungu abaki na wewe.
Ulinde sana mkufu na marehemu mamangu, itakuwa ishara ya penzi letu. Aliniambia nimpe yule ambaye nitamuoa, nami nimekuchagua wewe.
na vigelegele, shetani asiingie sana, tuje kinge tena tutulie, penzi tulilinde, mimi nawe mama. Baby Maimuna, usiku
Karibu.
Asante. Shikamoo bibi.
Marhaba mjukuu wangu, umetukumbuka leo?
Aya, tupe mazuri ya Nairobi, bibi harusi wangu.
Hey, harusi ipo ama hakuna? Sule,
Bibi, harusi ipo tena sana.
Bibi, nimekuletea zawadi hizi.
umeniletea nini mjukuu wangu?
akipenda roho Maimuna, baby Maimuna.
Uwe mke mwema kwa Suleimani. Mungu akulinde na kuepushe na mabaya.
Amina. Nimekuletea zawadi yako hii. Kuanzia sasa utakuwa full mtandaoni. Muda wowote utanipata.
Mimi nimekuwa mzee sasa, nahitaji wajukuu. Fanya haraka ufunge ndoa na Maimuna. Unasubiri nini?
Nimesikia bibi.
Shikamoo mama.
Marhaba wanangu, karibuni tena, karibuni sana.
Asante mama.
Mama shikamoo.
Marhaba. Hamjambo lakini eh?
Hatujambo, tushukuru.
Tunashukuru.
Vema.
Shikamoo baba.
Marhaba, marhaba.
Baba shikamoo.
Nini hii sasa? We kijana, nimekomea mara ngapi? Achana na binti yangu. Binti yangu hawezi kusoma alafu aolewe na muuza madafu. Achana na binti yangu ama utajua hujui.
Harusi tunayo hatunayo? Tunayo. Sasa mzee Yusufu, mbona wamkataza binti yetu wa pekee ndoa? Ha? Hivyo sivyo hivyo baba we. Muna, hebu njoo. Njoo hapo mamangu kidogo. Mamangu Maimuna, usijali mama, mimi nitaongea naye. Wewe endelea na mipango yako ya ndoa. Sawa mama? Na hii posa mimi nitaiweka. Sawa mama? Jamani. Mzee Yusufu, fikiria jamani, mara mbili mbili fikiria juu ya mambo.
Wewe uko tayari kuolewa na huyu kijana?
Ndiyo baba, nampenda sana na moyo wangu wote.
Shangazi yako Lela anajua?
Talk of the devil. Maimuna mwenyewe yule pale anakuja.
Wewe Saidi vipi wewe? Utamhitaji mke wangu Devil. Lakini Maimuna sasa toka wapi? Mwaka mzima simu hapokei.
Shida yako si ni ushindani? Maimuna yule bwana anakuja, akampokee.
Karibu sana mpenzi wangu. Imekuwa muda sasa tujaongea. Hadi ilikuwa imebaki kidogo tu niende polisi kuripoti.
Asante kwa kunijali Suleiman. Nimekuletea hii hela.
Hela zote hizi za nini? Na umetoa wapi?
Ni zangu nimekuletea, zitakusaidia, ni mengi ya kufanya.
Kama umesema hivyo, ni sawa. Nitaziweka. Zitatusaidia katika kupanga harusi yetu. Nimefurahi sasa umekuja. Tutapanga, mwaka umeisha sasa. Nimekuwa nikipiga simu hazipokelewi. Message pia. Maimuna, kuna nini? Shida ni nini?
Ni kazi tu nyingi, lakini si nimekuja saa hii. Ondoa hofu basi.
Nasi kama umebadilika Maimuna. Huchangamki kama zamani.
Ni uchovu tu, hamna neno.
We Saidi, we vipi wewe? Kwani tuna maongezi? Hebu subiri bana.
Suleiman, mimi naondoka, Nitakutafuta wakati mwingine.
Mbona haraka Maimuna?
Sijisikii vizuri, kichwa kinaniuma. Nahitaji kwenda kupumzika. Wewe baki, hata inaje unisindikize.
Oswile, bora hata nimekuona rafiki yangu. Kuna kitu mimi nitakwambia lakini naogopa kukwambia. Nimesikia mtaani.
Niambie bro, umesikia nini?
Nimesikia mtaani.
Si uniambie bro, umesikia nini?
Naogopa kukwambia. Nimesikia mtaani kuhusu Maimuna wako.
Ana nini?
We nenda, ukirudi mimi nitakwambia.
Salamu alaikum mama.
Waalaikum salam baba. Karibu.
Nilikuwa nauliza kunaendelea nini hapo kwa sababu naona watu wamejaa alafu mziki unapiga sana.
Kwani wewe si mmoja wapo ulioalikwa?
Nilikuwa nauliza kunaendelea nini?
Kuna harusi baba, nenda kule nyuma ndiko kwa waume, huku mbele kwa wanawake.
Harusi ya nani?
Harusi ya Maimuna. Baba we, kwani umepotea njia? Nimekwambia nenda kule nyuma kwa wanaume, huku ni kwa wanawake. Huwezi kumuona Maimuna. Maimuna huwezi kumuona.
Maimuna, nini kinaendelea hapa? Mbona sielewi mpenzi? Harusi ya nani tena?
We. Hebu toa miguu yako michafu hapa. Wafanya nini hapa?
Wafanyaje hapa?
Waona kuna wanaume wenzako hapa? Si unaona wote ni wanawake hapa? Toa miguu yako hapa kabla hatujakuletea polisi. Wataka tukuletee polisi?
Maimuna, kama ni kweli unaolewa acha nione sura yako mara ya mwisho.
Wewe. We mchonga madafu, hebu nisikilize kwa makini. Leo muangalie kwa mara ya mwisho. Huyu si mke wako. Huyu ni mke wa Mheshimiwa Sami. Umenisikia? Kwanza gharama zako za kumsomeshea huyu ulirudishiwa. Wataka nini? Haya, pata kutoka.
Maimuna.
Huyu mbona ni mpungufu huyu sana. Wewe hebu toka. Utokea wapi lakini wewe? Hebu.
Binti, sasa umemkumbuka Suleimani marehemu.
Ndio namkumbuka.
Hukumtendea haki hata kidogo, na malipo yake ndiyo haya.
Naomba mnisamehe, sio kupenda kwangu, ni hali tu ya ubinadamu iliniingia.
Ongea haraka, huyo uliyemkosea hana radhi na wewe kabisa, na anadai haki yake ambayo ni wewe Maimuna.
Nilijuana na Sami nikiwa Nairobi, ambaye ni mfanyibiashara mkubwa huko Nairobi katika kampuni yake ya kutengeneza sabuni, ambaye Aunty Lela yuko na ushirika naye.
Ebo Leila, kumbe wewe ndio ulomtia binti yangu kwenye matatizo haya eh? Sio hivyo, si vizuri hata kidogo. Ela, hivyo sivyo mwanamke wewe.
Nyamazeni nyote, la sivyo mtoke nje. Nimesema kimya nyote. Endelea binti.
Aunty Lela alinilazimisha kuolewa na Sami, akasema nisipoolewa naye atanifuta kazi. Akaniambia ile pesa ambayo Suleiman aliitumia kunilipia karo atanirudishia ili mimi nimpeleke Suleiman. Basi sikuwa na budi ila kuishi na Sami. Nikashindwa nitamweleza nini Suleiman, na nilipoonana naye ikabidi nimrudishie zile pesa. Na tangu tufunge ndoa sijakuwa na amani kabisa.
Kiapo ulichokiapa na kinywa chako Maimuna, ndoa hukuifunga na Sami, ndoa uliifunga na Suleimani. Ninamaanisha Suleimani aliingia ndani ya Sami. Kiapo hicho ni cha mpaka kufa. Kwa hivyo ondokeni.
Wachana na mwanangu, rudi kwenu kaishi na jini lako. Mimi nilidhani mwanangu karogwa, kumbe ni wewe na kiapo chako. Karipie sasa mwanangu Sami, twende, usije ukapoteza uhai wako. Umeteseka vya kutosha.
We mwanamke wewe, hebu fanya adabu yako wewe. Unathubutu vipi wewe kusema hayo juu ya mwanangu wewe? Mwanamke hovyo, mtu mzima usiokuwa na adabu.
Hebu tulieni nyinyi wanawake, tulieni.
Ah!
Namuona Maimuna akiwa kwenye mibuyu,
Akikula kiapo na miungu inayokaa kwenye ile mibuyu. Alisema,
washuhudie hadi kifo. Binti yangu, kiini haswa cha hii shida ni kweli ama si kweli, binti yangu?
Ni kweli Pasta,
Mama, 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 tafadhali, tafadhali kaa chini, usilete vita. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Vita tumwachie Mungu mwenyewe.
mkufu ulitoa wapi huo mkufu? Vua, nipe huo mkufu. Uliutoa wapi?
nilipoona Suleiman kama ishara ya upendo.
Hapana, vua haraka, nipe huu mkufu. Ndio anaoutumia kama kiunganishi kila mara kukutembelea anavyotaka.
Wapi Sami na Maimuna? Hey, mapenzi yenu ni wawili leo mwayadhihirisha ndoa yenu halali. Sami nawe Maimuna mumekamilisha ahadi yake Mola ya kweli. Mama Sofi, Mzee Yusufu, musihofu, watakieni heri wakaishi vyema. Mama
Tukiendelea, ningependa kuuliza swali kama kunaye mtu yoyote mwenye anapinga ndoa hii?
Samahani nyote, sikuja kupinga ndoa hii, bali ni kumpongeza mwanangu Sami. Hongera sana Sami mwanangu.
Mimi Sami Mkatalunya namuoa Maimuna Yusuf awe mke wangu wa ndoa kwa shida na raha. E Mungu nisaidie.
Mimi Maimuna Yusuf na kutoa wewe Sami Mkatalunya uwe mume wangu wa ndoa. Ee Mungu nisaidie.
Vigelegele wapi Sami na Maimuna? Mapenzi yenu ni wawili, leo mwayadhihirisha ndoa yenu halali. Sami nawe Maimuna, mumekamilisha ahadi yake Mola ya kweli. Mama Sofi, mzee Yusufu, musihofu, watakieni heri, wakaishi vyema. Mama Kara, mjomba Matima waridhia, kwani wamepata kaza mwana wao. Marafiki Redi na Masli na furahia harusi yenu hivi leo mumependezana. Maimuna nawe Sami leo mshikamane, usiwe na shaka, apangalo Mola lipingiki. Pigeni vigelegele, shangwe nazo pia zivume, harusi imepamba moto, Sami naye wake Maimuna. Tupigeni vigelegele, shangwe nazo pia zivume, harusi imepamba moto, Sami naye wake Maimuna. Hey! Oh, wapi Sami na Maimuna? Cheza, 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 cheza. Chua, twende, twende sasa. Mapenzi yenu ni wawili, leo mwayadhihirisha ndoa yenu halali. Sami nawe Maimuna, mumekamilisha ahadi yake Mola ya kweli. Mama Sofi, mzee Yusufu, musihofu, watakieni heri, wakaishi vyema. Mama Kara, mjomba Matima waridhia.